Unaonekana ufanyaje bado unatakiwa kwa ile sehemu. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba ule uongozi ulikuwa mzuri, ndio maana watu wanaumisi, ndio maana ulikuwa unaona back to back mara 4 tunachukua vikombe vyote, sijui FA vile mara 5, unakuta ngao zile tunatandika, kwa sababu uongozi ulikuwa super, ulikuwa vizuri, hakuna maelezo mengi.
Rosinho, tumalize na upande wa pili. Kumekuwepo na tetesi za kwamba mchezaji kutokea kule katika ardhi ya Kongo, kunguru weusi kule katika ardhi ya Kongo, Philip Kinzumbi anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kumekuwepo na tetesi hizi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ni kama dili limeweza kukamilika. Unazungumziaje hii kama mdau wa soka?
Hebu nini kidogo hapo unasema?
Kama mdau wa soka, kumekuwepo na tetesi za mchezaji kutokea pale katika kikosi cha TP Mazembe Philip Kinzumbi kwamba yupo kwenye harakati za mwisho kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika. Wewe kama mdau wa soka unadhani usajili huu utaenda kutimia au Yanga Afrika wanao uwezo wa kwenda kuhakikisha kwamba wanaweka dau kubwa kumng'oa mchezaji pale katika kikosi cha TP Mazembe?
Ya, mtu kama amezamiria kufanya jambo fulani, kama ana target ni haki, kwa sababu Philip Kinzumbi ni mchezaji mzuri, sio kama ni mbaya. Na kama Yanga anamtaka sio mbaya, kwa sababu wameona katika sehemu yao kuna upungufu wa mtu fulani, kwamba yule mtu akishakuwepo kwao kutakuwa nini, kuna nafuu katika ile nini ile safu yao, sababu kocha anaona vitu vingi, kocha anaona mambo mengi. Kwa hiyo kwangu mimi TP Mazembe huwa wana madau yao, kama wataweza watajikwakamua, pesa anayo. Kwangu mimi naona ni right kuja pale Young Africa.
Kwa uchezaji wa Philip Kinzumbi utaona moja kwa moja takliki kwenye mfumo wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ana tofauti na Kisinda, ni wale wale. Ni wachezaji wa mbio, ni wachezaji wa nini, na Yanga ndo sasa hivi ndo mpira wao. Sababu mpira ambao wa Yanga sasa hivi uliokuwepo, zamani ndo ulikuwa ni mpira wa Simba. Ndo Simba alikuwa ni mpira wake, inapigwa pasi, inapigwa pasi za kasi, watu wanaenda wanafunga, wanacheza mpira mwingi, pasi nyingi. Kwa sasa hivi ndo mfumo ule umekuja Yanga. Kwa hiyo ndo maana unaona wachezaji wa ni haiba ya mbio kama vile na kasi wanawahitaji. Kinzumbi anaweza akacheza. Yeah.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika kwenye michezo kadhaa ambayo imeweza kushiriki katika michuano ya klabu bingwa, michuano ya FA, lakini pia kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara, unadhani wao kama kikosi chao ni sehemu gani ambako wanahitaji kuweza kuongeza nguvu ili kuweza kuhakikisha kwamba kikosi chao kinaendelea kuwa cha ushindani, lakini pia kinakuwa imara zaidi kuelekea katika msimu mpya?
Kuongeza nguvu labda eneo la striking. Pale striker ongeze striker ambaye mwenye target kubwa nzuri, striker ambaye ni mzuri, ambaye anaweza kufanyaje kufunga magoli. Pale mimi naona ndo kuna upungufu, lakini maeneo mengi naona wameyakava, na pia kuongeza beki mwingine wakati pale wa kuongeza nguvu basi. Lakini kwangu mimi sehemu nyingine ziko vizuri, hata pia upande mwingine ule wa yao wamuongezee mtu atapoumia, akiingia mwingine anafanya kazi. Yeah.
Gwede asalie au aondoshwe?
Hiyo sasa hiyo ni mimi kama mdau wa soka Gwede si ukiangalia namba zake kwa alivyofanya ni vizuri, lakini kwa ukiangalia umri umeenda.
Wewe kama mdau wa soka.
Kwa sasa hata kama ukimuongezea kwako wewe labda ni mkataba msimu mmoja. Mmoja tu. Siwezi kumpa miaka miwili au mitatu kwa sababu ni mchezaji ambaye umri ushaenda. Baadaye anaweza kukupa kitu baadaye mwili ukataka nini, akili haitaki, mwili hautaki, akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo kwangu mimi tu waachane naye, watafute mchezaji mwingine ambaye ataweza kuwasaidia.
Kuna hii tetesi ambayo kila msimu dirisha kubwa la usajili, dirisha dogo la usajili, takriban misimu mitatu imekuwa ikihusishwa Chama na Yanga, Chama na Yanga, lakini kama msimu huu inaelezwa kwamba tayari yupo kwenye hatua za mwisho. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tajiri ambaye anahusishwa kuweza kwamba anahusika na masuala ya usajili, Mo Dewji, yeye anasema hana tena mpango na Chama. Kama try again anataka kumsajili Chama, basi yeye aweze kutoa pesa katika mfuko wake ndo akamilisha usajili. Taarifa zinaripoti kwamba tayari kikosi cha Yanga Afrika wapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanamchukua Chama kama ambavyo wamemchukua mchezaji kama Jonas Mkude, lakini pia mchezaji kama Augustine Okrah. Unadhani Chama akienda katika upande wa pili anayo nafasi ya kuweza kuonesha makali yale ambayo ameweza kuonesha katika misimu kadhaa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Huyu Chama ambaye inaonekana kama football yake inaelekea kuishia mwishoni mwishoni.
Kwanza nikiendelea tu kuingia swala la Chama, naona kwamba itakuwa kama lajirudia, kwa sababu Chama miaka yote Yanga wanamsajili Chama kwenye mitandao, msimu ukianza Chama acheza Simba. Sio mara moja. Ni karibia takriban mara tatu, hii ni mara nne. Kwa kwangu mimi tu naona hizo propaganda bado zinaendelea. Alafu ni Chama si mchezaji wa kusema akienda pale Yanga asicheze.
Lakini
Hamna mchezaji ambaye ataweza kumweka nje Chama. Namba za Chama ni Pacome ni mchezaji wa kawaida tu. Hana machachara na uhatari wowote. Pacome ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine. Vitu alivyovifanya Chama, Pacome hajawahi kuvifanya. Na alikuwa ASEC Mimosas na amecheza mashindano klabu bingwa. Kwani hajacheza? Hajacheza mashindano ya shirikisho. Lakini leo hii mwenye goli nyingi hapo ukiangalia katika wachezaji ama ndani yenyewe pia Chama amempita hata huyo nani? Samatta ni mchezaji mwenye magoli mengi pale. Namba 10 tena yenye magoli mengi. Katika hii kombe la nini ile kombe la Caf Champions League magoli sijui takriban sijui 20 sijui 21. Hakuna mchezaji anayefikia. Huyo Pacome amefikia namba hizo. Kwa hiyo akifika pale anacheza tu bila wasi wote. Kwa mimi sijaona tatizo lolote la Chama kutokucheza pale.
Kinachowapa kiburi na jeuri ni kwamba tayari upande wa pili huku mmeshamkatia tamaa. Mmeona kama sasa hivi anachokifanya kila mkataba unapoisha yeye ni kuleta kiburi, lakini pia kuweza kuongeza dau la usajili. Mmeshamkatia tamaa, mnahitaji watu wengine ambao watakuja kuchukua nafasi yake. Yeye mmemwacha aondoke sasa.
Kuna muda ikifika nao timu inatakiwa isiwe kama labda yako au ya baba yako au ya nini. Ukiwa mtu hawezi kukulipa hicho unachostahili, ni unaweza kuondoka, lakini kwa unaangalia naye mtu kiwango chake kikoje. Kama mtu kiwango chake kizuri, mlipe anachostahili. Kwa kwangu mimi kama Chama kiwango chake bado ni kizuri, consistency bado anayo na nini, anastahili kupewa ile pesa anayotaka yeye, kwa sababu si kiwango kinaonekana. Lakini kama ingekuwa hana kiwango alafu unataka pesa nyingi, huwezi kulipa pesa hiyo unayotaka wewe.
Hamtaumia kama mlivyoumia kwa Augustine Okrah.
Aliondoka, kuna jamaa mmoja tu Emmanuel Okwi, unamjua? Okra sijui nani, wote wa chumba. Emmanuel Okwi alikuwa ni hatari. Alienda Yanga lakini akarudi Simba. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo si hatuumii. Yaani wachezaji wa Simba na Yanga kuibiana wachezaji kwenda kuhama hapa, hajaanza hawa kina Chama. Wameanza enzi hizo, na pia hata hao Yanga washai kupewa wachezaji watatu waende wakacheze mashindano ya nini na hiyo hiyo Simba. Kwa hiyo ni kawaida kwa mchezaji kwenda kule. Kwa hiyo watu hawataumia. Ni kawaida, ataenda atafanya maisha yake kama alivyoenda Mkude, kuna mtu aliumia. Ndio hivyo kawaida. Katika mpira hiyo ni kawaida.
Mwisho kabisa tumalize na hili. Tupo kwenye dirisha kubwa la usajili ambako kumekuwa na tetesi nyingi. Sio tetesi zote ambazo huwa zinakuwa kweli. Kuna elezo kwamba mchezaji ambaye mpaka sasa hivi wanasimba wengi wanatamani kuweza kuona anarejea katika kikosi cha Simba, Jean Baleke, naye inaaminishwa kwamba tayari kumekuwepo na simu za hapa na hapa kuweza kuhakikisha kwamba wanahitaji huduma yake ndani ya kikosi cha Jangwani. Unaiona nafasi ya Baleke ndani ya kikosi cha Yanga Afrika akienda kufiti?
Baleke ni mchezaji mzuri, Baleke si mchezaji mbaya. Kwa hiyo kwangu mimi ataendelea, hata Yanga akimchukua ni mchezaji mzuri, ataweza kupachika mabao. Kwa kwangu mimi Jean Baleke ni mchezaji mzuri na namba zake ni nzuri, na ukiangalia aliondoka nusu msimu na magoli 8. Kwa hiyo angekuwa ameendelea kwenye msimu huu na Simba ile hivyo hivyo, japokuwa anajipapatua, angeweza kufanyaje? Angeweza hata kupata goli hata 10 na ngapi. Zingefika hizo 10 na ngapi? 19, 20. Angeweza kufukuzana hata na Azizki. Afuli ni natural center forward. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, sio mbaya, ni mchezaji mzuri.
Neno lako la mwisho kwenye dirisha hili la usajili ambalo ukiteleza tu basi moja kwa moja umeletewa magarasha katika kikosi chako ambacho kitaenda kuperform kwenye msimu mzima. Nini ambacho viongozi wanapaswa kuwa makini? Nini ambacho viongozi wanapaswa kukiepuka?
Na imani kwa hichi kipindi cha msimu mitatu Simba wameipatapata na kwa kusajili magarasa mingi. Kwa hiyo na imani kwa msimu huu na hii amsha ilikuwepo, watatuliza vichwa, watulize tu vichwa vyao. Watatuliza vichwa, watasajili wachezaji wazuri ambao wanaotakiwa wenye haiba ya kuchezea Simba na kuipambania ile logo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi wawe makini, watulie, wasiwe na hamasa hamasa sijui nini, wa mchezaji katupwa na mtandao sijui na huyu huyu sijui mchambuzi huyu. Wachukue wachezaji kimya kimya, wamuanike mapema, tumjue, tuangalie namba zake, mchezaji atumbukizwe pale aje kufanya kazi. Tuletee wachezaji wa kupiga piga nini picha, kuvaa vipuli, tuletee watu wa kazi. Wakitoka hapo watu wanapiga kazi tu, hawaelewi mambo ya kutumia masaa mawili kukaa kwenye vioo. Tuletee watu wakitoka hapo, mtu kanyoa mnyo wake mmoja kaingia kazini, katoka hivyo hivyo, mambo yanaenda. Yeah.
Mwisho kabisa nisahau, Mgunda anatosha au tutafute kocha mwingine?
Kama kumtafutia mwingine tumtafutie ili aweze kufanyaje? Kushauriana nini mawazo. Unajua mtu mmoja hawezi nini Kufiti katika nini, lazima uwe na benchi la ufundi ambayo inaweza kusaidia. Kwa hiyo akimtafutia mtu kama akitamtafutia kocha mwingine wa nje, yeye Mgunda awe msaidizi, na kwa sababu soka la Tanzania lilijua, aweze kumsaidia kushauriana na nini hapa na pale, tuweze tukafika sehemu nzuri. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.